Uliopita ni mchezo wa saa 10, saa 2:15 usiku. Kesho itakuwa ni kati ya KVZ dhidi ya Yanga. Tunaye kocha wa KVZ hapa Ally Muhammad atatueleza matayarisho kuelekea mchezo wa kesho. Kocha, karibu sana, mbele yako ni waandishi wa habari na wako tayari kukusikiliza kuelekea mchezo wa kesho, namna ambavyo mmejipanga.
Mchezo wa kesho tumejipanga vizuri kama kawaida ya mechi zetu zote huwa tunajipanga, lakini kesho tutakuwa tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu tumepata muda at least kidogo kulinganisha na mechi mbili zilizopita ambazo hatukuwa na muda wa kutosha. Tumecheza mechi na Jamhuri tukapumzika siku moja, mechi iliyofuata tukacheza na Jomas, lakini at least tumepata siku tatu, kwa hiyo tumejipanga vizuri na wachezaji wako vizuri.
Wachezaji wote watatumika ama kuna mchezaji ambaye kutokana na tough game ambazo zimepita atamisi katika mchezo wa kesho?
Tuna mchezaji mmoja tu hatatumika kwa sababu ya kuumwa, amepata homa kidogo, lakini waliobaki wote wako vizuri na wako wazima.
Swali kwa coach, ndugu wanahabari.
Mwalimu, kwenye hayo kama kwenye hizo siku ambazo mmetengeneza maandalizi mazuri ambayo mnaamini kesho mnakwenda kufanya vizuri, yanawapa tahadhari kiasi gani kwenda kucheza na timu ambayo imekuwa na wastani mzuri wa kufunga kwenye mechi zake ambayo imecheza?
Tumejipanga kwa hilo kwa sababu tunacheza na timu moja kubwa, lakini nashukuru nimepata bahati moja kwamba timu ya Yanga ni timu pekee Tanzania ambayo nimeiangalia mara nyingi sana kuliko timu zote Tanzania. Kwa hiyo tunajua tunaenda kushindana na timu kubwa, timu yenye uzoefu, timu iliyotuzidi kila kitu, lakini tumejipanga vizuri kukabiliana na Yanga na tuna tahadhari na hilo pia.
Kwenye hilo la kuitazama zaidi kuliko timu yoyote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kuwajuza watu pengine inatokana na nini mpaka Yanga iwe timu ambayo umeitazama zaidi? Kuna kitu unajifunza au kuna sababu maalum za kusababisha mpaka uwe unaitazama zaidi?
Kwa ajili ya kujifunza zaidi na nafikiri muda ambao Yanga wanacheza mara nyingi nakuwa na nafasi ya kuangalia, lakini kwa lengo la kujifunza zaidi.
Mwalimu, katika kikosi chako kuna wachezaji wapi ambao pia unawajaribu katika kupitia michezo hii ili kuwasajili kwa ajili ya Ligi Kuu ya Zanzibar? Labda unawaonaje? Lakini pia kupitia haya mashindano mpaka hivi sasa, labda unazungumziaje kwa ujumla?
Kwanza wachezaji wote sisi hatujaribu mchezaji. Wachezaji wote unaona wanacheza Kombe la Mapinduzi ndio wachezaji ambao tumewasajili kwa hii dirisha dogo la usajili. Hatuna mchezaji ambaye tunajaribu. Wachezaji wa kujaribu tumewajaribu, tumeshawaona, na wale ambao hatukuridhika nao tumesharuhusu waondoke. Kwa wale wachezaji ambao tunawatumia wote ni wachezaji halali wa KVZ ambao watatumika kwa ligi kuu pia.
Uwezo wao unauonaje kupitia mashindano, labda wameperformance vizuri, na pia unazungumzaje haya mashindano kwa ujumla?
Kiufundi kabisa. Kwanza wachezaji wote kama nilivyokuambia tumeshawasajili. Kwa hiyo maana yake tumeridhika kiuwezo wao ukiachia hii Kombe la Mapinduzi. Lakini Kombe la Mapinduzi pamoja na kwamba tunaona mashindano makubwa, lakini yana changamoto yake. Kwanza upangaji wa ratiba hauridhishi. Kwa hiyo huwezi kukiona kiwango sahihi hasa cha mchezaji, kwa sababu ndani ya masaa 48 sometimes unacheza mechi mbili, kwa hiyo huwezi kupata performance exactly ya mchezaji. Lakini wachezaji wetu tunahisi pia yanawakuza ya mashindano. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniambia mashindano unaonaje, mimi napendekeza arekebishwe tu upangaji wake, at least wiki moja ucheze mechi mbili kuliko hivi ilivyo ndani ya siku 6 unacheza mechi tatu, kidogo inakuwa tough.
Jamhuri walifungwa 5. Jamus wakaja na mbinu tofauti kidogo ya kujilinda. Tumetazama mechi ilivyokuwa ngumu kidogo kwa Yanga. Je, na wewe utakuja na mbinu gani unapokwenda kucheza na timu ambayo inashambulia kwa kasi namna ile? Una mpango wa kuja kwa kujiachia, kushambulia, kutafuta magoli au kwa mbinu kama waliotumia Jamus ya kuzuia zaidi?
Kila mtu na mtazamo wake, lakini siwezi kuingia in detail sasa na kuuza password zangu wakati mechi haijachezwa. Lakini tutakuja si tu kwa ajili ya kulinda, lakini kushinda pia. Kwa hiyo tutatumia both way. Tutakuwa tunajilinda, lakini at the same time tutakuwa na discipline ya kucheza, tutakuwa na discipline ya mchezo muda wote, tunapokuwa na mpira, tunapokuwa hatuna mpira. Hicho ndo ninachoweza kusema kwa sasa.
Mwalimu, pengine mechi kama ya jana ambayo mnakwenda kukutana na ilikuwa inahusisha mpinzani wenu, imewafunza kitu gani? Umesema huwezi kutoa password za nini mbinu zako ambazo utakwenda kutumia, lakini mchezo kama wa jana umewafunza nini? Manake Yanga mpaka karibu dakika za
Tuwezi kusema kama wapinzani labda tumecheza na wapinzani wetu. Tumesema sisi tunashiriki ligi ya Kombe la Mapinduzi, tunajiandaa kwa mujibu wa mechi ambayo tunacheza nayo, na tumesema tuna match plan, tuna game plan yetu tayari tumeipanga kwamba tukicheza na Yanga tutachezaje. Kwa hiyo sitizami mechi iliyopita matokeo yamekuwaje, au sitizami mechi ya Jamhuri kwa nini kafungwa 5. Tunachotizama ni uwezo wa timu yetu tunapokabiliana na Yanga, tunaenda kukabiliana nao vipi. Hicho ndio ninachokiangalia mimi na kwa mujibu wa training ambazo tumezifanya.
Swali la mwisho kocha. Kocha, asante tu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.